Siku zote maisha ni kujifunza, na ukijifunza unatakiwa ujaribu, na ukijaribu inaweza ikawa bam, ikawa mambo safi kabisa, ukaweza kufanikiwa kile ambacho unachotaka kukifanikisha. Sasa leo hii nitakuletea magari ya kisasa ya Afrika, magari ambayo yaliweza kutengenezwa katika nchi mbili ambayo ni Zimbabwe pamoja na Burkina Faso. Ukiwa nami bin_Yusuf23 na si mwingine bali ni mimi tu. Mapinduzi makubwa katika sekta ya magari barani Afrika, Afrika inayoendelea na ubunifu wake. Tutaangazia wajasiriamali wawili wakubwa wanaoleta mabadiliko kupitia magari ya kisasa. Tuanze na Maxwell Chikumbutso kutoka Zimbabwe ambaye ametengeneza gari inayotumia mawimbi ya redio. Yaani kama sio redio basi haiwezi kufanya kazi. Kisha tutamwangazia juhudi za Burkina Faso katika kutengeneza magari ya umeme. Maxwell Chikumbutso na gari inayotumia mawimbi ya redio na si kinginecho basi Maxwell Chikumbutso, mvumbuzi kutoka Zimbabwe, ameunda teknolojia ya kipekee ambayo inaweza kubadilisha tasnia ya usafiri duniani. Gari inayotumia mawimbi ya redio, unaweza kudhani ni ndoto, lakini si hivyo. Chikumbutso ameunda kifaa kinachoitwa Microsonic Energy Device, kinachoweza kubadilisha mawimbi ya redio kwa nishati ya umeme inayoweza kuendesha gari. Gari hili linadaiwa kuwa na uwezo wa kufikia kiasi ya 0 hadi 100 kilomita kwa sekunde 2 tu, na yote hata bila kutumia mafuta. Lakini nini maana ya uvumbuzi huu kwa Afrika? Kwa nchi kama Zimbabwe na bara zima la Afrika, hii ni fursa ya kipekee ya kuwa na usafiri wa gharama nafuu na pia kupunguza utegemezi wa mafuta ya petroli. Huu ni mfano mzuri wa ubunifu wa Kiafrika na ni hatua kubwa katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini kumbukwa, Zimbabwe imekuwa ni moja kati ya nchi ambayo wanavumbua vitu vingi sana. Ni wavumbuzi, ni wajuzi, ni wanapambana kutengeneza vitu mbalimbali, wanajaribu kuvumbua vitu ambavyo haviwezekani, lakini kwao wanafanya kama inawezekana. Sasa tuelekee magari ya umeme kutoka Burkina Faso. Burkina Faso ambapo wajasiriamali na wataalamu wa nchi hii wamekuwa wakifanya juhudi kubwa katika kutengeneza magari ya umeme. Katika nchi nyingi za Afrika, magari ya umeme ni mbadala bora wa mafuta ya petroli, na Burkina Faso haiko nyuma nchini hapo. Wajasiriamali wanajitahidi kutengeneza magari ya kisasa ambayo hayatumii mafuta, lakini yanategemea nishati mbadala kama vile umeme. Magari haya yanaweza kusaidia kupunguza gharama za usafiri na pia kusaidia kupunguza athari za kimazingira kutokana na matumizi ya nishati za kisasa. Hii ni hatua nzuri kuelekea uendelevu na maendeleo ya kisasa barani Afrika, maana tumezoea mara zote tukichukua magari nje ya nchi. Hata hayo magari ya umeme tumekuwa tukichukua outside of Africa, ambayo imekuwa sasa nchi za Afrika nyingi zimekuwa zikipambana kuweza kufanikisha kupata hata hayo magari ya umeme. Kwa kifupi, Maxwell Chikumbutso na wajasiriamali kutoka Burkina Faso wanatuonyesha kuwa Afrika inaweza kuwa kiongozi wa teknolojia ya magari ya umeme na nishati mbadala. Ubunifu huu utasaidia kukuza uchumi wa Afrika, kupunguza athari za kimazingira na kusaidia mabadiliko ya kijamii. Tunaweza kusema kuwa bara letu linajiandaa kuunda maendeleo mapya na kuhakikisha kuwa hakuna kinachozuia mafanikio yetu. Je, unadhani teknolojia hizi zitaweza kubadili tasnia ya usafiri duniani? Tuachie maoni yako kwenye comment section, lakini la muhimu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Lokoma TV na Empire Lokoma pale Instagram pamoja na TikTok. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao ya kijamii. See you until the next time.